Nguvu, lakini kwa umoja wetu na ushirikiano naamini imeweza kutusaidia kupata matokeo na kuwa na defense nzuri.
Kipi ambacho najivunia Bacca pengine msimu huu ndio hivi ambavyo mmetamatisha mkiwa mabingwa kwa mara nyingine tena?
Ni kujitoa tu. Kikubwa ni kujitoa, kitu ambacho mimi najivunia, najitoa kwa timu yangu, najitoa kwa ajili ya furaha ya wananchi.
Mara ya mwisho umefunga Zanzibar dhidi ya Dodoma Jiji, unarudi tena Zanzibar, unaambia nini mashabiki wa Zanzibar ambao Jumapili mtakuwa kwenye fainali?
Mashabiki wa Zanzibar kwanza nipende kuwashukuru kwa mchezo ambao uliisha dhidi ya Dodoma, lakini tunarudi tena kama fainali. Wajitokeze kwa wingi, hii ni wakati wao. Leo wadau wametimiza wajibu wao, lakini tarehe 29 watu wa Zanzibar ni zamu yenu, mkishirikiana na watu wa Dar na wengine ambao wanatoka sehemu mbalimbali. Na mimi kila kitu kitaenda kwa vizuri inshallah tukijaliwa.
Nafasi yako kubwa ilikuwa kuscore msimu huu, lakini haujafanikiwa hivi. Labda msimu ujao unaweza kujiandaa zaidi.
Tuombe Mungu inshallah. Asante. Nguvu, lakini kwa umoja wetu na ushirikiano naamini imeweza kutusaidia kupata matokeo na kuwa na defense nzuri.
Kipi ambacho najivunia Bacca pengine msimu huu ndio hivi ambavyo mmetamatisha mkiwa mabingwa kwa mara nyingine tena?
Ni kujitoa tu. Kikubwa ni kujitoa, kitu ambacho mimi najivunia, najitoa kwa timu yangu, najitoa kwa ajili ya furaha ya wananchi.
Mara ya mwisho umefunga Zanzibar dhidi ya Dodoma Jiji, unarudi tena Zanzibar, unaambia nini mashabiki wa Zanzibar ambao Jumapili mtakuwa kwenye fainali?
Mashabiki wa Zanzibar kwanza nipende kuwashukuru kwa mchezo ambao uliisha dhidi ya Dodoma, lakini tunarudi tena kama fainali. Wajitokeze kwa wingi, hii ni wakati wao. Leo wadau wametimiza wajibu wao, lakini tarehe 29 watu wa Zanzibar ni zamu yenu, mkishirikiana na watu wa Dar na wengine ambao wanatoka sehemu mbalimbali. Na mimi kila kitu kitaenda kwa vizuri inshallah tukijaliwa.
Nafasi yako kubwa ilikuwa kuscore msimu huu, lakini haujafanikiwa hivi. Labda msimu ujao unaweza kujiandaa zaidi.
Tuombe Mungu inshallah. Asante.